Zangu nashukuru nimeweza kutimiza haki yangu kidemokrasia kuweza kumchagua kiongozi ninayemtaka, lakini kiukweli nasikitishwa na zoezi linavyoendeshwa katika vituo tulivyoingia. Mtu anapanga foleni kwenye kituo zaidi ya dakika 15, anafika kwenye eneo la kupigia kura, anaambiwa jina lake halipo. Hicho kitendo hakifurahishi kwa sababu kinasababisha mpiga kura anakata tamaa, kwa sababu atapoondoka pale anakwenda kwenye kituo kingine, anatakiwa tena kwenda kupanga foleni. Anaenda kupanga foleni ambaye hana uhakika pia jina lake kama litakuwepo. Utaratibu ambao tume umeutumia safari hii sio rafiki, na kama sio rafiki, kiukweli tunakwenda kuona jinsi gani watu ambavyo hawatakuwa tayari kupiga kura kwa sababu watakuwa wamepata usumbufu wa kutosha. Lakini jambo la pili, mfano kituo nilichopigia kura, mawakala wamesimama wanaangalia mpiga kura anafanya kitu gani. Hicho kitendo sio rafiki, na kama sio rafiki, maana yake kama ni wakala wa CCM akimwona mtu anampigia mtu wa Chadema, maana yake tayari pale wataenda kumwandama yule mpiga kura. Kwa hiyo mimi kama mpiga kura nimeweza kutoa ushauri wangu na kuambia kwamba mawakala watoke kwenye eneo la vituo, wakae pembezoni, wasianze kumwambia mtu piga hapa, piga hichi. Kitu ambacho nimekiona, kuna balozi mmoja wa CCM alikuwa anafanya hivyo, lakini ameambiwa na amekaa. Sasa vituo vingine ambavyo hakuna mtu wa kuvisemea, tunaomba watu wa tume waweze kuzingatia mawakala wakae sehemu stahiki. Lakini pia kituo nilichopigia kura mimi hakina nafasi ya mtu kupigia kura. Maana yake kila kitu kinachofanyika watu wote walioko pale wanaona huyu anafanya kwa nani. Sasa hiyo pia sio rafiki na pia kwa usalama sio mzuri sana. Kwa hiyo ningetaka tume waanze kufuatilia hili, wakianzia na kituo namba 3 cha shule ya msingi Zuguni B. Binafsi mwenendo unavyoenda sio rafiki na matokeo tunayotarajia sio rafiki. Kikweli tumeshakatishwa tamaa kwa sababu kuna baadhi ya vituo tumekosa mawakala, mawakala wamenyimwa kuapishwa. Sasa kama wakala wamenyimwa kuapishwa, maana yake vituo hivyo vinaenda kupiga kura ambazo hazina usimamizi. Kwa hiyo naitaka tume ya uchaguzi kuanza kuboresha jambo hili ili kuepukana na yale yote yanayoweza kuleta uvunjifu wa amani.